Inawashikilia baada ya kuwakamata watuhumiwa 23 wa tuhuma mbalimbali za kihalifu, lakini wengi wao wakiwa ni vijana ambao wanajihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, lakini wakati mwingine wanatumia silaha hizi aina ya mapanga pamoja na visu. Watuhumiwa hawa wamekamatwa kama sehemu ya mwendelezo wa operesheni kali ambayo inaendelea ya usiku na mchana ambayo tunaifanya mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, hasa kwenye maeneo ambayo tunaongozwa na taarifa fiche, yaani taarifa za kiintelijensia ambazo wahalifu hawa inadaiwa kwamba wapo kule wanapanga njama na baadaye kutekeleza matukio ya kihalifu. Katika operesheni hii ambayo mpaka kufikia tarehe ya jana, yani tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, ukiacha wale watuhumiwa ambao tayari tulikwisha wakamata siku za kwanza, tumeongeza watuhumiwa wengine 23 ambao wanahojiwa kwa kina kuhusiana na matukio haya ya kihalifu. Ongezeko hili ni pamoja na matokeo ya operation iliyonasa watuhumiwa wengine 11 ambao walifanya tukio la kihalifu tarehe 27 mwezi wa 4, ambapo matukio haya yalitokea maeneo ya Kitunda. Lakini hivi karibuni ilitokea tukio maeneo ya Nyantira ambapo kundi la wahalifu wakiwa miongoni mwao ni vijana waliingia kwenye nyumba mbili, wakajaribu na wakafanikiwa kuiba baada ya kuwajeruhi baadhi ya watu, lakini kutokana na mifumo ambayo tumeiweka kwenye mitaa na kata, watuhumiwa hawa walifuatiliwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 11 ambao pamoja na kuwajeruhi watu, lakini pia walipora kwa maana ya kuziiba TV 3 ambazo nazo zilipatikana pamoja na simu moja.